Hello my internet neighbor, twende kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla JP 2025. Starting with the bride makeup. First, nimependa piko kwenye mkono wake, maua yako very simple and neat. Look at the neatness. Lakini pia makeup iko very clean. Her lipstick is very neutral and cute. Her eyebrows perfect. And huyu ndo makeup artist wake. Priscilla amecredit this page kwamba ndo sehemu aliponunua the hair and this page as the hairstylist. And let's go to the dress. We're having gold. Nimeshindwa kudefine gold ipi kwa sababu ya editing za picha, but it looks nice. And Emmanuel is the stylist na designer ni Ami. Hapa tunalitazama gauni vizuri kwa rangi yake. Ni la gold na with some touch of yellow yellow. Na hiyo head wrap imefungwa vizuri kabisa, inaonyesha nywele zake kwa mbele. I also love the earrings. I love her nails. I love mikono ya gauni ilivyotengenezwa. It's giving elegancy and it's also giving style. Gauni linaonekana hivi kwa nyuma, lina kampasuo, lakini hivyo ndo viatu vyake tunavyoona kwa mbali. Je, fundi wako anaweza akafanya finishing clean hivi? Kama ni ndio, mtag hapo fundi wako. Jux amevaa hivi. Nimependa the accessories, lakini nimependa hasa miwani na kichwani. Looks very neat, kimefungwa vizuri na miwani ni nzuri, imeendana na everything. Ila this was the first outfit. Priscilla alikuja kuongeza gauni lake hivyo. Imempendeza sana kwa sababu imeleta element ya style. And that is Jux shoes. Jamani, mkaka akijua the right shoes to wear wanastahili pongezi. Hii ni gauni ya Priscilla kwa urefu, mnaona haikuwa ndefu sana. Haya, tuende kwenye upande wa familia ya Priscilla walichokivaa. Huyu ni mama yake and hao ni wengine upande wa Priscilla walichokivaa. That's her mom amevaa brown, na upande wa Jux mama yake, and that is dada yake Jux, yule amevaa nyeupe. Na hii ni second outfit yao. Unaona Jux kabadilika, lakini Priscilla ka stand out sana, Indian touch. Nimependa the accessories, hasa hiyo ya machoni, the waist accessories, everything was just amazing. Majirani semeni, nguo ya kwanza au hii ya pili? Hii ya pili ina deep pink. Nimeiweka tena ili muweze kuangalia either this one or the first one. But for me, I am confused, like I love both of them. So if we were to rate them, please comment on the comment section hapo below. This second outfit au hii first outfit. Na theme ya sherehe yenyewe ilikuwa na rangi hizi, na hapo ndo sehemu ambapo watu wamekaa. That's how the place was organized. This looks like a very family event and private event, haina watu wengi. Twende kwa wageni. Kwanza ni Zuchu. This is her first outfit. Jamani, this makeup looks very glam. Kwa nyuma nguo yake ilikuwa inaonekana hivi. I didn't like it kwa nyuma sana. Hapo kwenye hips fundi kazingua. Yani hichi kitambaa kinaonekana ni kigumu sana. Fundi asipotulia vizuri. But we don't care. She looks very nice. Na hiyo rangi inampendeza. Mgeni wetu wa pili ni Diamond. Simba amependeza sana. Nimependa viatu alivyovivaa, lakini pia nimependa miwani. Ila pia kilichofungwa kichwani kimefungwa vizuri. Yani hapo kimetolewa but kinaonekana still kiko very intact. Yani kimefungwa vizuri. Please tag somebody who can do this wrapping this nice. Help people. Sio mtu anatoka kwenye sherehe alafu kisha vurugika. Ila na akisimama hivi ndo anavyoonekana. Guys, what do you think? Tunaenda kwa Zuchu. Yo, hii ni nguo ya pili ya Zuchu. Hii ndo ile wanasema ukialikwa alikika. Nywele ni zile zile, kabadilisha tu gauni na kaeka jewelries mpya. Ili gauni lina kijani kijani, but she looks comfortable and nice. Na hii ni third outfit yake. Jamani, hii ndo nguo sasa ile ya kibao kata. Cheni ni zile zile ambazo alikuwa amevaa kwenye ile nguo yake ya kwanza, which is zinaendana na hii nguo, lakini kwa nyuma hii nguo iko hivi. Nimependa mikato yake kwa nyuma, iko kisogasoga fulani hivi, inaendana na mahadhi, afu mguuni kaongeza kidude. She just looks wow. Ndo third outfit, yani katupigia nguo tatu. Hebu tuambie ipi imempendeza zaidi, ya kwanza, ya pili au ya tatu? Na je, mtu kwenye sherehe yako anaweza kavaa nguo zaidi ya moja? Haya, wageni wengine ni Nenga, mnamuona hapo Billnass, afu huyu hapo ni Ommy Dimpoz na Jinako hapo hapo tunamuona vizuri kabisa na mioni yake. Hii ni complete picture ikionyesha mpaka chini. I think I like the neatness of the hair. And here are the gentlemen enjoying and having a good time.
Haya, twende kwenye sare ya pili ya familia, na hii ndo sare ya hapo unamuona mama pamoja na dadake Jux Fatma. Nye Afrika Mashariki sisi tukose sare we hey, hii sare ilikuwa na version tofauti. Hapo unaona Priscilla alivyokuwa anaingia, kuna hiyo blue, afu dadake Jux amevaa kama hiyo ina purple purple fulani. Na raha ya sare uwe na wasindikizaji, sio unakuwa mwenyewe au mnakuwa wawili sijui watatu, amna, muwe wengi, ndo raha ya sare. Kwa hiyo hii sare bwana imevutia kwa sababu ina version tofauti tofauti, lakini pia kuna watu wengi zaidi wamevaa hii sare. Nimependa Priscilla alivyo amechangamka. Ngoja niwaonyeshe sare nyingine. Kuna hii hapa kama red red fulani hivi, alafu kuna hii huku sasa, huku kuna blue, kuna purple, kuna moja nimeona ile kule nyeusi, alafu kuna wengine wamemodify modify. Kwa hiyo raha ya sare, pata wasindikizaji kama hivi, na sio wasindikizaji tu, wasindikizaji ambao wanaweza kucheza ambao wamechangamka namna hii. Aya bwana, wewe sema, hebu rate kati ya hizi sare ni sare gani ambayo imenoga zaidi? Nyekundu, blue, purple. And kitu kingine nilichokipenda bwana ni the way Jux aliimba na kudedicate wimbo kwa his new wife. Not that he had an old wife, msije mkaniquote jamani, he? Listen to this ka music kidogo.
Siwezi fanya siri, wanibebeshe gunia na zote zambi zako, sumu yako imetawala mwili.
Nyie watu paka wakalia, emotions everywhere. Love is such a beautiful thing. I wish them all the best. Mungu awabariki. And kibao kata kikaendelea. Guys, thank you for watching. Please tell me nani amependeza zaidi na ni nguo gani ya Priscilla uliipenda, ya kwanza au ya pili? Nguo gani ya Zuchu ulipenda, ya kwanza, ya pili au ya tatu? Bye.